Nataka kuambia Wameru na Wakenya, jana niliona CS wetu wa Interior Murkomen, ni rafiki yangu. Nataka kumuomba Murkomen, wakati unaenda Meru, heshimu gavana wa Meru bwana. Yule mama amechaguliwa kama vile Ruto amechaguliwa Murkomen. We CS Murkomen umewahi omba kura. Uliona ile wivu Kiraitu wako naye, uliona Mporo vile wivu wako naye. Walishindwa na mama. Wewe kama CS wa Interior ungeita mama. Mama ndiye amechaguliwa Meru, CEO wa Meru mwenye anaweza saidia president na deputy president. Na nataka ukae chini na Wameru wale huwa wanapiga kura. Acha kukaa na broker. Kiraitu ni broker, mzee broker. Alikuwa namba 3, Wameru walimkataa. Kwa hivyo kusimama kukusema ati anatoa Kawira, atamtoa na nini? Kama Kawira alimwanguza kwa ndebe. Nataka kumuomba Murkomen, siku ingine ile utaenda Meru, wacha kuharibu kura za president na deputy president. Ita mama, ita viongozi wote. Watu walikuwa wanabeba kutoka Maua wapi na Mambasi, ukiletewa wakuja watusi mama. Ita mama siku moja kingafla uende Meru. Nataka kuambia Murkomen nikupea mahesabu kidogo. Kama unataka kujua ni nani anawika Meru, enda kingafla uambie Ntwethingia niko hapa Maua, nataka kukusalimia. Uone kama akitoka kuna mtu atamsalimia. Na urudi upigie gavana Kawira Mwangaza, umwambie mama niko hapa town nataka kukuona. Mama atokee kwa gari dakika 5, kiwanja itajaa watu. Kwa sababu ya nini? Mama amepigiwa kura na maskini, amepigiwa kura na mlemavu, kwa sababu ndio wameishi wamefinyiliwa. Kiraitu ameishi amefinyilia watu. Ntwethingia alishikwa na hawa watu, Kawira ndiye amemtoa prison. Nataka kuambia deputy CS wetu na kuheshimu. Lakini yule unaona anatusi mama deputy wake, alimtoa prison. Alikuwa anachukua mshahara ya 28,000. But now ana uwezo ya kukomboa gari 10 za kukuja kumaliza yule alimchukua awe deputy wake. Nataka kuwaambia kama yeye ni wanaume. Na hiyo naambia ndi CS wetu Murkomen. Waambie 2027 iko. Wangojee mama wachukue kura ile wanataka. Waende kwa ndebe washinde mama. Lakini nataka kuambia Wakenya, waite Murkomen. Waite nani? Hakuna decision court itatake kwa sababu umeita Murkomen Meru. Gavana ni mama na mama nitasimama na akina mama Kenya hii. Kwa sababu mama wakiinuka walemavu watapata nafasi. Na sisimami na Kawira kwa sababu ya pesa ama nini. Hakuna pesa mama wanaweza pea wanaume. Mimi ni mwanaume, kitu sina ni miguu. Nasimama na zile dhuluma. Naona mama anafanyiwa Meru. Wewe Murkomen ulikuwa kwa hiyo meeting. Kuna mama uliona wakati Njuri Ncheke walikuwa wanaongea na miti wameinua juu. Kwa sababu wewe Murkomen ni CS wa Interior na wewe ni mwanaume. Pale uliona Njuri wamekuja na miti. Hakuna mama walikuwa na wakaribia. Na Wameru yule wanataka waongoze ni mama. Kama mwanaume, kama CS, wewe ulisikiaje kwa roho yako? Kwa sababu uko na bibi, uko na wachichana. Hatutatolerate kitu inaitwa Njuri. Njuri ni Njuri zao. Sisi ni watu wanategemea Mungu. Na nataka kuambia Kawira, wachana na Njuri, ni watu. Ulichaguliwa na Njuri ikiwa Njuri ilikataa kukuchagua, Njuri wakaingia na miti yao hawakukuchagua. Kuna Njuri yenye inasimama na mwananchi. Wale wazee wa Njuri na waheshimu. Lakini hii Njuri ya kuzunguka ikidanganya watu, wakwende na huko. Gavana ni mama na Meru tutasimama na mama. Na nataka kuambia wafuasi wa mama na wale watu wanaamini uongozi wa akina mama, kesho tarehe 14 hakuna kitu itachange. Kile kitu itachange 2027 kama wanataka kutoa mama wamtoe. Hakuna koti itadhulumu mama, na naamini koti zetu. Msidhulumu mama kwa sababu ya Kiraitu mzee amezeeka, anahesabu masiku. Sisi tuko na maisha, tuko na watoto wako secondary, tuko na watoto wako university, sisi ndio tuko na maisha. Wewe Kiraitu maisha yako imeisha bwana. Achana na mama. Kawira, tukutane kotini, tupate haki yetu, tuende kazi. Murkomen, sisi tunaheshimu president na deputy president. Ukifika Meru, ita mama, wacha madharau ndogo ndogo. Wachana na hiyo. Na hatuogopi. Hey! Hata kuacha hilo si anaweza acha leo. Gavana ni mama Kawira Mwangaza. Kuwe leo, kuwe kesho, kuwe kesho kutwa, amechaguliwa na Wameru. Hata kama alichaguliwa na maskini. Ndio wao maskini walichagua Ruto. Asanteni, Mungu awabariki.